Hii ni Wanawake Live, naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Leo ninazungumza hapa nikiwa wilaya ya Temeke, Dar es Salaam, Tanzania. Na leo tulikuwa hapa kwa zoezi la uhamasishaji wa sensa ambayo tunajua kwa sasa ndio habari ya mjini. Niko hapa na timu kutoka NBS au Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania. Walikuwa hapa wameshuhudia mambo mengi mazuri ambayo yalikuwa yanafanyika kwa ajili ya kuhakikisha wananchi wanapata elimu ya sensa. Kwa hiyo niko na Mr. Paul, niko na Mr. Andrew. Andrew atakwenda kutuambia kwa kifupi hili zoezi lote ambalo wewe umeliona limefanyika hapa lina maana gani linapokuja swala la Ofisi ya Taifa ya Takwimu Tanzania. Karibu Mr. Andrew.
Asante sana ndugu mtangazaji, kama unavyoelewa serikali ina jambo lake kama ulivyosema, inafanya sensa ya watu na makazi kuhakikisha watu wote walioko hapa nchini wanahesabiwa, na tunawahesabu mara moja tu. Tunataka kujua idadi ya watu kwa umri na kwa jinsi, na kuchukua taarifa na takwimu za makundi maalum. Kwa hiyo tumetumia fursa hii, ilikuwa ni tukio la Mheshimiwa Dorothy Kilave, mbunge wa Temeke, ambao ametumia fursa hii kupeleka hamasa kuhusu sensa ya watu na makazi kwenye jimbo lake la Temeke. Kwa na sisi tukasema tushirikiane naye kuhakikisha tunapeleka ujumbe. Tumekuja na gari yetu kama mnavyoona, ili gari ni la hamasa, lina matangazo. Kwa hiyo tumekuja tukifanya jogging, tukipeleka hamasa kwa wananchi, lakini pia tumepewa fursa ya kupeleka vipeperushi, vitabu vya maelezo ya msingi. Tumekuwa tukiongea na watu kuhakikisha watu wanakuwa na uelewa mkuu kuhusu zile taarifa ambazo sensa itazikusanya. Kama unavyojua, sensa itakusanya taarifa za watu wote kwa umri, kwa jinsi, hali ya elimu, hali zao za ndoa. Mwisho wa siku serikali itaiwezesha kutengeneza programu mbalimbali za maendeleo, kupeleka elimu bure, kupeleka elimu ya afya, kuhakikisha kila kata, kila mtaa, kila kijiji inakuwa na huduma za afya. Lakini pia kuna programu mbalimbali za maendeleo kuhusu uhakika wa watu kuwa na huduma ya maji na kadhalika. Kwa hiyo tunawaomba wadau mbalimbali wajiandae kabla ya tarehe 23 Agosti kwa kuandaa zile taarifa zote. Kama wewe ukiwa mkuu wa kaya, wanakaya wako wote wanakuwa na taarifa zao za msingi, ili mwisho wa siku serikali na takwimu na taarifa hizo kwa kupanga na kufanya mipango mbalimbali ya maendeleo. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wanatemeke. Kuna baadhi ya wanakaya walikuja hapa, kwa hiyo tuendelee kusaidiana na mheshimiwa mbunge kuhakikisha kila mwanakaya wako, kila jirani yako anajua kuhusu taarifa za sensa na anakuwa tayari kuhesabiwa na anahesabiwa mara moja tu. Lakini pia tunatoa wito kwa waheshimiwa wabunge wengine watuite, sisi tupo nao sambamba, nyumba kwa nyumba, mtaa kwa mtaa, kuhakikisha watu wote wanahesabiwa nchini ili tumsaidie Mheshimiwa Rais na timu yake ili kuhakikisha tuifikie Tanzania tunaitaka.
Wow. Kwa hiyo kwa sasa hivi kituo kinachofuata ni wapi? Leo mmekuwa hapa Temeke. Baada ya Temeke, ninyi kama Ofisi ya Taifa ya Takwimu mnaelekea wapi?
Tuna program zinaendelea hapa mkoa wa Dar es Salaam za kuhamasisha kwa kushirikiana na vitongoji na watendaji wa mitaa, na pia tunashirikiana na wabunge kama tulivyoshirikiana na mbunge huu wa Temeke.
Temeke, jimbo la Temeke.
Lakini pia tuna mpango, tunatumia program na matukio mbalimbali. Unajua tuna wiki ya idadi ya watu itakuwa kilele Manyara. Kwa hiyo wakati tunaendelea kuhamasisha huko, tukiwa njiani tutapeleka mbio zetu mpaka huko Manyara kuhakikisha watu wote wanahesabiwa nchini na wanahesabiwa mara moja tu. Kwa hiyo tunatoa wito tushirikiane, wewe kila mmoja awe sehemu ya hamasa ili kufanikisha zoezi hili muhimu.
Mr. Paul, una ujumbe gani kwa wadau ambao wanakutazama sasa hivi kutoka Ofisi ya Taifa ya Takwimu?
Mimi natoa wito kwa Watanzania wote washiriki hili zoezi, kwa sababu zoezi hili linafanyika mara moja tu ndani ya miaka 10. Serikali imeweka programu yake kwa ajili ya kuandaa maendeleo yetu wenyewe kama Watanzania. Kwa hiyo ambaye atakuwa hatahesabiwa atakuwa amekosa haki yake ya msingi. Kwa hiyo natoa wito watu wote wajitokeze, washiriki kikamilifu kuhesabiwa ili tuweze kufikia ile Tanzania ambayo kila mmoja anaitazama.
Asante sana. Mwisho kabisa, kwa wadau ambao wanatamani kuwaalika katika hizi hamasa za masuala ya sensa, wanawapataje?
Wanaweza wakatupata tuna kwa namba zetu za simu za ofisi kama zitakavyokuwa zinapita kwenye matangazo hapo. Ni tuko Dodoma, lakini kila mkoa tupo, tuna mameneja wa mkoa kila mahali kwa Tanzania bara. Kwa Zanzibar tuna ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali. Unajua hii sensa ni swala la muungano. Kwa hiyo tushirikiane pamoja, Na ukiweza ukatuma pia taarifa kwa Takwimu Kuu ya Serikali, sanduku la barua 2863 Dodoma, lakini pia tuna ukatuma kwa barua pepe sg@nbs.go.tz. Muda wote tupo masaa 24 kwa hudumia watu.
Kwenye social media pia mnapatikana?
Kwenye social media tupo NBS Tanzania, tupo kwenye Facebook tupo, utatupata, hata kwenye Instagram tupo. Kwa hiyo jamani, tuko pamoja, tushirikiane pamoja kama unavyoshirikiana na wewe Joyce Kiria.
Sawa kabisa.
Maana takwimu hizi ni muhimu sio tu kwa wanawake.
Na timu yangu ambayo iko kule.
Kama mnavyojua wanawake sasa hivi mnaupiga mwingi sana.
Yes. Na tuko wengi.
Kwa hiyo takwimu tunataka kujua takwimu za sio tu za wanawake. Kwa hiyo zitatusaidia ili baadaye tupange mpango wa maendeleo. Kwa hiyo tusaidiane,
Hizi zilizopo zinaonyesha wanawake ni wengi zaidi kuliko wanaume. Sasa hizi zinazokuja tarehe 23 nazo nafikiri baada ya takwimu tutazungumza tujue takwimu zinasemaje.
tutaendelea kuchukua, kuzichambua, kuzisambaza kama tulivyoanza. Mpira ni dakika 90. Hii itakuwa dakika 45 kuzikusanya, dakika 45 kuzisambaza ili zitumike kutengeneza sera, mipango na programu za maendeleo na kutafsiri programu nyingine zinazohusu SDG na kadha wa kadha.
Sawa sawa. Sawa kabisa. Maendeleo endelevu. Thank you very much.
Nakushukuru sana. Sensa kwa Maendeleo, jiandae kuhesabiwa kuanzia kwa wewe.
Jiandae kuhesabiwa. Okay. Mimi na familia yangu tayari tumejiandaa kabisa kuhesabiwa kinaga ubaga. Sijui wewe mwenzangu, lakini nakuhamasisha tu kwamba unatakiwa uhesabiwe ili ile keki ya taifa uweze kuwa kwenye mahesabu. Usipohesabiwa utakuja kutupa shida. Maana sisi tutakuwa tuliohesabiwa tumepangiwa bajeti hii ya madawa, ya maji, ya umeme, yani fursa zote. Sasa wewe usipohesabiwa utakuja kutuminya sisi ambao tulihesabiwa. Kwa hiyo unachotakiwa uhesabiwe. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakaribisha na wahamasisha. Sisi kama Wanawake Live tuko hapa kama wahamasishaji wakubwa wa masuala maendeleo, mjitokeze kwa wingi. Tutaendelea kutoa hamasa za sensa popote pale mkiandaa wadau mbalimbali, tualikeni tuweze kuwasaidia kupeleka taarifa za sensa ili mwisho wa siku tarehe 23 kila Mtanzania aweze kuhesabiwa, kwa sababu ni wajibu wake na ni haki yake ya msingi kwa maendeleo endelevu ya taifa letu. Naitwa Joyce Kiria the Superwoman. Endelea kufuatilia platform zetu zote ili kuweza kupata taarifa zaidi kuhusiana na swala la sensa 2022. Asanteni.
WanawakeLive.